Kitu sio AI. Mosiria alikuwa na mkiss pale, hata mimi nimemwona hapo CBD amemkiss.
Ndio maana
Hii kitu Opande alikuwa anashughulika na. By the way, kiniambia huyu dem, ndugu yangu, iliumbwa ikaumbika. Ah, imenipata ama kidogo tu.
Ndo maana Mosiria alitetea, ndo maana Mosiria alitetea.
Imenipata ama bwana. Mosiria sasa anaenda mbele yetu. Imesema kitu ya huyu dem ni nono kama mapua ya nguruwe. Na mapua ya nguruwe inakuanga refu na nono. Then ni round, iko na mashimo hivi mbili. Unasikia? Then iko red red. Mosiria ameingia kwa hii case kwa sababu unaona venye ile video ile leak out ikaonyesha kiwanja ya ule dem.
Ilileak. Ni safi.
Venye hiyo kitu iko safi. Venye hiyo kitu imepigwa pasi ikanyolewa. Mosiria akaona tena matako ya oval. Unasikia? Mosiria akatamani. So Mosiria akaona the only way kuingia kwa hii dem ni kumtetea. Angetetea boy child kwa sababu hakuna kitu boy child angempea, lakini huyu dem ameona ile kitu ni nono, my friend, kama mapua ya nguruwe. My friend, mimi from the start nilikuwa na Opande, James Opande. Kwa nini nasema hivi, ndugu yangu?
Mjaluo mwenzako.
Si hata mambo ya mjaluo mwenzangu bwana. Boy child ameteswa sana kwa hii generation of nowadays. Unasikia? So mimi naona mambo imechemuka nini nini nini, my friend. Kwanza mimi nataka kuambia hao watu, Opande sio mtu alikuwa na tamaa. Unasikia? Opande sio mtu alikuwa na tamaa kwa sababu gani? Opande huyu dem alikuwa anaguza mrija wa Opande, eti simamisha, eti lazima isimame, lazima nilazimishe. Opande hakuwahi react. Unasikia? Opande kitu alifanya, alikuwa anachukua simu yake na ana record, kwa sababu before huyo Opande aende kwa hiyo restaurant, huyu dem alikula almost 50,000.
Kwa hivyo pale alikuwa anarekodi juu ya evidence.
Wacha nikuambie, Opande kurekodi kitu is like enjoyment. The reason why huyu dem sasa alikuwa anasema eti anataka justice ni kwa sababu hiyo kitu imekuja public, ili asionekane yeye ni malaya. Unasikia? Yeye ni show, yeye ni nini? Yeye ni prostitute. But she's a big prostitute. Malaya. Niambie huyu dem anaendaje kwa restaurant, kwa bar, kwa club, whatever, bila innerwear? Intention yake ilikuwa gani? Si akulwe. Na ile matako yake, my friend, iko round. Hiyo ndio imetumaliza kidogo.
Msiria,
Lakini bado huwezi tumaliza sana. Naona pale amenyoa kitu kidogo, amenyoa vizuri, iko safi, congratulations.
uwanja iko sawa.
Uwanja naona hiyo field ya Fly Emirates iko sawa. Fly Emirates. Naona amenyolewa iko sawa. Lakini mimi kitu nasema hata noe aje iko sawa nini, matako yake pia hapo nimeona iko round kama heaven and earth. Lakini Boychild lazima atetewe.
Mosiria ameingilia kwa hii case, amesema ata ensure huyo msichana amepata justice, ndugu yangu.
Unajua kwa nini Mosiria ameingilia hii kesi? Mosiria hajaingia hii kesi huyu dem apate justice.
Ameingilia juu ya nini? Nipe za ndani.
Wakenya mnakuanga naje nyuma? Wacha nikupe za ndani, ndugu yangu. Mosiria ameingia kwa hii case kwa sababu unaona venye ile video ile leak out ikaonyesha kiwanja ya ule dem.
Ilileak. Ni safi.
Venye hiyo kitu iko safi. Venye hiyo kitu imepigwa pasi ikanyolewa. Mosiria akaona tena matako ya oval. Unasikia? Mosiria akatamani. So Mosiria akaona the only way kuingia kwa hii dem ni kumtetea. Angetetea boy child kwa sababu hakuna kitu boy child angempea, lakini huyu dem ameona ile kitu ni nono, my friend, kama mapua ya nguruwe. Najua mapua ya nguruwe inakuanga nono na ni refu na then red hivi, mapua ya nguruwe.
Ati kitu nono kama Misuria.
Eh?
So Misuria, tumeona kuna picha ina trend pale kwa mtandao. Sijui ni AI ama ni nini. Mosiria ana kiss huyo demu. Ni AI ama ni nini, ndugu yangu?
Hakuna hakuna kitu kama AI Kenya hii.
Hebu niambie.
Hiyo Mosiria alikula hiyo kitu jana usiku.
Alikula huyo msichana.
Alikula jana usiku, Mosiria alikula hiyo kitu. Unajua kwa hizi clubs tuko na marafiki kwa sababu sisi ni masocialist, sisi ni maactivist. Sasa mtu akaniambia bwana Mosiria amekuja amevaa jumper ya black, akavaa kofia hadi hapa.
Huyo demu.
Na huyo dem pia alikuwa na crown ya black. Wakaingia, Mosiria alikula bwana. Toka saa 4 ya usiku hadi asubuhi.
Kwa hivyo inamaanisha Mosiria alikuwa anatetea huyo msichana, haikuwa tena mtetea juu justice.
No, Mosiria hakukuwa anamtetea huyu dem apate justice.
Alikuwa after something.
Mosiria alikuwa anatetea huyu dem akule hiyo kitu kwa sababu Ben aliona hiyo kitu ni nono.
Okay.
Na ile kitu bedhe ni nono. Huyu dem anatoka wapi? Nyeri ama wapi bwana?
Msichana wa Nyeri, mtoto msichana wa Nyeri.
Wasichana wa Nyeri, congratulations.
So Kuria,
Munalea hiyo kitu vizuri, nono mzuri.
so according to you, Kuria, unaona like hii society inatetea sana girl child?
Ndugu yangu, bwana Boychild ameumia sana. Ona ule jamaa wa nini? Jamaa wa Uber, wa cab. Jamaa wa cab wale madem after kuwabeba. Ule jamaa aliwabeba. Hawa mademu walikataa kumlipa.
Unasikia, wakaanza kumstraight, wakaanza kufrustrate huyu boy child. Aya, angalia ule mwenye amechomwa huko, sijui ni Kakamega ama
Nilikuwa nakuja kwa hiyo point, Oria. Huyu mwenye amechomwa, unadhani kwa nini mbona watu hawajapost sana iende viral kama ya huyu msichana?
Ndugu yangu, Unajua Unajua watu wajapost iende viral juu sio kitu ya mrija ama kinembe.
Amechomwa na girl child, ndugu yangu. Oh.
Unajua Kenya wanapenda vitu ya mrija na kinembe.
Lakini ingekuwa another way round.
Ingekuwa another way. Ni mambo ya kinembe ama mrija. Ai, my friend, ingekuwa kila mahali.
So kwa hivyo Mr. Oria, unasema ule Busia man mwenye amechomwa na demu wake mwenye anasema sijui ni actress amechomwa na demu wake, ingekuwa ni huyo mwanaume ndiye amechomwa huyo demu, ingetrend?
My friend, kwanza ingekuwa mwanaume ndiye amechoma huyo dem.
Ah, ingetrend.
My friend, ingetrend then Feminist wangejitokeza then sisi hatunanga watu wanaweza tutetea.
Feminist wangejitokeza.
Kama tujajitetea kivyetu, hakuna mtu
Na nikuulize Oria, Siri amekuja kutetea huyo lady mwenye alikuwa na trend wa upande. Si ni feminist madem ndo wamejitokeza wakasaidia dem mwenzao, si ni kweli?
Eh.
Na mbona nyinyi kama wanaume labda kitu imetokea, mbona nyinyi wanaume msisaidiane kutetea mwanaume mwenzenu?
Ndio maana naita mtu kama Geoffrey Mosiria mjinga kumbafu. Unajua Geoffrey Mosiria ni kumbafu, yeye pia ni kama tu malaya kama huyu dem. Kwa sababu yeye anaona tu vizuri. Hii kitu feminist wameingililia. Wanatetea ule girl child. Huyu boy child amebaki mpweke peke yake. Opande James. So sisi tukaona pana hii kitu iko unfair, hii kitu haiko fair. Kwa sababu gani? Those people were adult under 18. Wote wako na ID. Unanisikia ndugu yangu? Kama wote wako na ID, huyu jamaa ametoka from US kukuja na huyu dem akakuja kwa club bila innerwear. Kwani kuna law against wearing innerwear? There's no law that state that you should not wear innerwear when going to club. Therefore, this lady did actually what he knew. Alifanya kitu anajua ya kwamba yeye anaenda kukulwa. Unasikia, anaenda kuingizwa. That's why alienda akiwa joy, akiwa na metameta. Unaona wakati huyo alikuwa anaguza, anaambia touch it here. Huyu jamaa kabeba tu hiyo kitu mdomo. Tena huyo dem ukaona yeye ndio mwenyewe akapull matako yake. Si alikuwa ina enjoy. So hakukuwa tu ana enjoy tu kwa sababu hiyo kitu imekuwa public. Haingekuja public wangefanya nini? Si wangekulana hata. Tumesema kitu ya huyu dem ni nono kama mapua ya nguruwe. Na mapua ya nguruwe inakuanga refu na nono. Then ni round, iko na mashimo hivi mbili. Unasikia? Then iko red red. So huyu dem, by the way, kinembe huyu dem, ndugu yangu, iliumbwa ikaumbika. Ah, imenipata kama kidogo tu.
Ndo maana Mosiria alitetea, ndo maana Mosiria alitetea.
Imenipata mabwana. Mosiria sasa anaenda mbele yetu. Hii ndio kitu pia imenikasirisha.
Mapua ya nguruwe inampeleka
Mapua ya nguruwe imempeleka. Imempeleka eti sasa anataka pia yeye aonje hii kitu, mapua ya nguruwe. Hii kitu Opande alikuwa anashughulika nayo anaonja.
So tukimaliza, labda una ujumbe gani kwa Mosiria pamoja na huyu the lady, alafu na jamaa ya US Opande?
Ujumbe yenye niko nako hao watu watatu. Mosiria na the lady Na hiyo picha sio ya hiyo picha ni real.
Na picha ya AI yenye na trend.
So mjumbe yenye niko nayo kwa Mosiria, wewe ni kumbafu, unafaa kujua kazi yako. Unasikia? In short like that. Yeye ni kumbafu, anafaa kujua kazi yake.
Kazi
Na Mosiria anaingilianga kwa vitu tu anataka likes na kutrend. Lakini hii this time round watu wame mistake Mosiria. This time round Mosiria hajaenda kutafuta likes. No, hapo mimi nakataa kabisa. Mosiria ameenda kutafuta mapua ya nguruwe nono yenye aliona kwa ule msichana. So hiyo ndio kitu aliona, ile kitu ni nono kama mapua ya nguruwe na ni red red. Akatamani na hiyo matako pia akaona venye iko oval. So hiyo ndio kitu ilimpeleka. So Mosiria, mimi message yangu kwako, focus to your work. Aya, kwa huyu dem, Kwa huyu dem, wewe hakuna apologize yenye unaomba. Hii ni new year, new things. Unajua huyu dem ni anafaa kubarikiwa. Huyu dem anafaa kubarikiwa ndugu yangu. Kuna watu wamezaliwa hawajaiona hiyo kitu kama ile.
Shukrani sana Mr. Oria.
So message nyingine nataka kupea watu. Hii kitu sio AI. Hiyo kisu wanaona Mosiria akichapa. Hiyo ni real.
Alikuwa na kisu msichana.
Eh, alikuwa na mkiss pale, hata mimi nimemwona hapo CBD. Amekiss. Mosiria Ah?
Ndio maana alikuwa anamtetea. So kwa hivyo inamaanisha malipo ya Mosiria ilikuwa ni asaidie huyu msichana amkope zetu wa kule hiyo pesa.
Ndio maana, Hiyo ndio malipo yake. Mosiria unajua ni public figure kidogo. Na huyu dem akaona huyu Mosiria ndiye anaweza msaidia apate justice na pesa. Justice ni pesa kwa huyu dem. Na Mosiria justice yake ni kukula huyu dem. In that aliku. Sasa huyu dem Mosiria alikuwa kwa na sukuma ili Mosiria akule. Sasa Mosiria hakukuwa anamtafutia justice. Mosiria justice ya Mosiria ilikuwa akule huyu dem. Na huyu dem apate pesa.
Shukrani sana Mr. Oria.
Unanisikia?
Poa poa.
Shege bwana.